Leo nakuletea wachungaji matajiri na ambao ni hatari zaidi nchini Tanzania. Kwanza nianze na swali. Je, ni sawa wachungaji kuwa matajiri zaidi hata zaidi ya viongozi wa serikali? Kama si sawa au ni sawa, unaweza ukanipa jibu hapo chini kwenye komenti. Maana kuna wachungaji matajiri na imefikia hatua mpaka wanasemwa ni Freemasonry au wamejiunga na kikundi cha Freemasonry, yaani kikundi cha siri sana duniani. Wengine wanasema Illuminati. Hii yote ni kutokana na utajiri walionao, na wafuatao ni wachungaji matajiri hatari zaidi hapa nchini Tanzania. Utajiri wao ni wa kushangaza sana. Watumishi wa Mungu wakiwemo maaskofu, manabii, wachungaji na walimu wa neno la Mungu wapo vizuri na lile neno wanalohubiri kwamba kwa Mungu kuna raha, kwa Mungu kuna maisha mazuri na matamu. Akiyataka ampokee Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo atafaidi nchi ya maziwa na asali. Yapo madai kwamba baada ya kujikusanyia waumini wengi, baadhi ya watumishi wa Mungu wamekuwa wakiwakamua sadaka kisha wao kuishi kama wapo peponi, huku waumini wao wakitaabika kwa maisha magumu. Uchunguzi umefanyika na kubaini kwamba baadhi ya watumishi hao wa Mungu wanatisha kwa utajiri nchini Tanzania, na wafuatao ni wachungaji wenye nguvu na wenye waumini wengi, ila wanakamua sadaka zao kama hawana akili, na huku wao wakiishi kama miungu. Mchungaji namba 1 ni GeorDavie, hilo ndo jina lake maarufu. Askofu mkuu au Nabii GeorDavie, yani George David au GeorDavie wa kanisa la Ngurumo ya Upako la jijini Arusha. Yeye anadaiwa kuwa na utajiri wa kutisha, akimiliki majumba ya kifahari ya ghorofa ikiwemo anaroishi na familia yake lililopo Njiro jijini Arusha. Eneo hilo analoishi lenye majumba yake limepewa jina la Mji wa Daudi kutokana na kujengwa kifahari. Mbali na mahekalu ya kifahari, pia GeorDavie anayerusha vipindi vyake kupitia television ya Channel 10, lakini sasa hivi sidhani kama anaendelea. Anamiliki chopa, yani helicopter binafsi anayotumia kwenye shughuli zake za kuhubiri neno la Mungu ndani na nje ya nchi. Pia GeorDavie anayemiliki kituo cha redio cha Ngurumo ya Upako, yani Ngurumo ya Upako FM cha jijini Arusha. Anasifika kwa kutembea na ulinzi mkubwa na msafara wa magari ya kifahari kama rais wa nchi, yakiwemo Toyota Land Cruiser V8 Supercharger, Range Rover Sport, Land Rover Discovery na mengineyo mengi. Huyo ni Ngurumo ya Upako. Lakini mchungaji namba 2 anakwenda kwa jina la Josephat Gwajima. Uchunguzi umebaini kwamba mchungaji mwingine anayetisha kwa utajiri ni Askofu Josephat Gwajima wa kanisa la Ufufuo na Uzima lenye maskani yake yaliyopo Ubungo Maji jijini Dar es Salaam. Gwajima hakamatiki kama ilivyo kwa GeorDavie, kwani anatajwa kuwa na utajiri mkubwa akimiliki mjengo wenye ghorofa 4 maeneo ya Salasala jijini Dar es Salaam. Mchungaji huyo naye kama GeorDavie anamiliki chopa kwa ajili ya kueneza Injili, huku akiwa amepanga kuingiza ndege yake binafsi nchini, lakini hiyo ndege ilikataliwa na serikali. Gwajima pia anamiliki magari ya kifahari kama Hummer H2, achilia mbali na magari ya kawaida na mabasi yanayotumika kubeba waumini wake, na ana mpango wa kujenga kanisa kubwa nchini Tanzania ambalo litakuwa kubwa kuliko yote Afrika. Lakini kanisa lake linaendelea kujengwa ambalo ni hapo Ubungo. Mchungaji namba 3 ni Josephat Mwingira. Nabii Josephat Mwingira wa kanisa la Efata Ministry lililopo Mwenge jijini Dar es Salaam Na yeye anatajwa katika orodha hii. Nabii Mwingira anatajwa kumiliki jumba la ghorofa moja maeneo ya Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Lakini pia Mwingira anatajwa kuwa mmiliki wa iliyokuwa benki ya Efata ambayo mwaka jana, yani mwaka juzi 2018, ilisitishwa usajili na serikali iliyopo na serikali, na hii benki ipo Mwenge jijini Dar es Salaam. Anatajwa kuwa miongoni mwa watumishi wa Mungu mabilionea, akimiliki baadhi ya viwanja na mashamba mikoani, yaani mkoani Pwani. Na ikumbukwe kwamba makanisa yote ya Efata Ministry yaliyopo Tanzania yapo chini yake. Kwa maana hiyo, sadaka zote zinazokusanywa lazima zipitie kwake. Mchungaji namba 4 anakwenda kwa jina la Lusekelo Antoni, yaani mzee wa upako. Mchungaji Lusekelo Antoni almaarufu mzee wa upako, kanisa lake la Maombezi yani GRC lipo Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Kama Mwingira, na yeye anamiliki mjengo ghorofa moja uliopo Kawe jijini Dar es Salaam anapoishi na familia yake. Mzee wa upako anatajwa kuwa miongoni mwa watumishi wa Mungu walio vizuri kimaisha, akibadilisha magari ya kifahari kama Range Rover Sports, Land Rover Discovery, Toyota Land Cruiser V8 na mengine makari, yakiwa ni tofauti na mabasi yake mengi yanayotumika kubeba waumini wake kwa ajili ya ibada. Mzee wa upako aliwahi kula kiapo kwa waandishi wa makala ya haya akisema, kwenye maisha yangu siamini katika umaskini, kwani umaskini sio sifa nzuri. Mchungaji mwingine anayekwenda kwa jina la Gertrude Rwakatare. Lakini huyu mchungaji ni marehemu, lakini utajiri wake bado upo unaishi. Mchungaji na kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare ambaye mmiliki wa kanisa la Assemblies of God Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Mama Rwakatare alikuwa ni miongoni mwa watumishi wa Mungu aliyefanikiwa kujenga nyumba mbili za kisasa, moja ipo Mikocheni B ikiwa na ghorofa moja na nyingine ipo Mbezi Beach Dar es Salaam yenye ghorofa moja. Mbali na kumiliki majumba hayo ya kifahari, pia anamiliki kituo cha Radio Praise Power, huku akiendeshwa kwenye magari ya kifahari kama Toyota Land Cruiser V8 na mengineyo mengi. Lakini pia alikuwa ni mbunge ambapo huduma zake zilikuwa zikifanyika katika bunge la nchi ya Tanzania. Kuna mchungaji mwingine anayejulikana kwa jina la Zakaria Kakobe. Askofu Zakaria Kakobe anatajwa kumiliki nyumba ya kawaida mno iliyopo mtaa wa Mpakani B, Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Nyumba yake hiyo haina ghorofa, lakini inadaiwa kuwa ni mmoja wa wachungaji wenye mkwanja mrefu, ambapo mwaka 2018 Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, ilipekua na kueleza kuwa ilimkuta na kiasi kikubwa cha fedha alichokuwa akihifadhi kanisani badala ya benki. Lakini pia kuna mchungaji mwingine ambaye anatajwa kumiliki mali nyingi na anajulikana kwa jina la Nicholas Suguye. Nabii Nicholas Suguye wa kanisa la huduma ya The Word of Reconciliation Ministry, yani WRM, la Kivule Matembele lililopo Kivule Matembele ya pili jijini Dar es Salaam, na yeye anadaiwa kumiliki magari na majumba ya kifahari. Mbali na majumba na magari, pia Nabii Suguye anamiliki kituo cha television cha WRM TV, huku akiwa njiani kuingiza ndege yake binafsi nchini. Lakini serikali haitaki kabisa mtu binafsi kumiliki ndege. Kuna mchungaji mwingine ambaye hafahamiki sana na hasifiki sana. Huyu ni askofu mkuu wa kanisa la International Evangelism lililopo Sakila wilayani Arumeru jijini Arusha. Mchungaji Sangia anatajwa kumiliki kanisa hilo kubwa, majumba, magari na ndege binafsi, yani chopa. Kuna taarifa kuwa alitaka kujenga uwanja wake wa ndege eneo la Sakila, lakini alinyimwa vibali. Lakini pia kuna wachungaji wengine waliotajwa kwenye listi hii ambayo bila kuelezwa utajiri wao ni pamoja na nabii wa kanisa la The Revelation lililopo Buza Kipera jijini Dar es Salaam, yani Yaspi Bendera na Nabii Flora Peter wa kanisa la Yesu Kristo la huduma ya maombezi lililopo Salasala jijini Dar es Salaam. Wengine ni Nabii Mtume Boniface Mwamposa, yani Burdoza wa kanisa la Inuka Uangaze, Nabii Paul Bendera wa kanisa la Ufunuo na askofu wa kanisa la Wapo Mission International, Sylvester Gamanywa ambaye pia ndiye mmiliki wa Wapo Radio. Wapo pia mchungaji Bruno Mwakiborwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka Kariakoo jijini Dar es Salaam na mchungaji Florian Katunzi wa kanisa la EAGT City Center lililopo kwenye viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, imani yangu ni kwamba umeweza kupata na kujifunza kutoka kwa hawa wachungaji. Unaweza ukatoa maoni yako. Je, huduma zao ni sawa na kuwa na utajiri mkubwa? Langu jina ni Aman Sam, ni kuache kwa kusema hivi, unaweza ukatoa maoni yako yoyote kuhusiana na hawa wachungaji. Asante na bye bye.